Again.
I need Kiduku anytime, anytime.
Anywhere.
Kiduku is not the best boxer in Tanzania. I say it, I will say it, I will never stop saying this or what I'm saying now. The best boxer here in Tanzania is Mwakinyo.
Yes, mara baada ya kupoteza pambano dhidi ya bondia wa Tanzania Twaha Kiduku, Alex Kabangu alimaliza na kusema kwamba Hassan Mwakinyo ndiye bondia bora nchini Tanzania. Na mara baada ya kusema hivyo basi kambi ya bondia Twaha Kiduku imemjibu bondia huyo wa DR Congo Alex Kabangu ambaye alipoteza pambano kwa kuchapwa kwa point na Kiduku. Kabangu mara baada ya kuchapwa na Kiduku kwa point mjini Morogoro alimtaja Hassan Mwakinyo ndiye bondia bora kati ya mabondia wote wa Tanzania. Na namnukuu kwa jinsi ambavyo alivyosema Alex Kabangu, alisema hivi: kwa Tanzania Mwakinyo ndiye bondia bora, hakuna zaidi yake, alisema Kabangu, kauli ambayo kocha wa Twaha Kiduku Power Ilanda amesema ni ya mkosaji. Na mnukuu hapa kocha Power Ilanda, kocha wa Twaha Kiduku, alivyosema kwamba yeye akubali akatae, amepigwa bila ubishi. Hayo ya kumtaja Mwakinyo kuwa ndio bondia bora ni maneno ya mkosaji tu. Hiyo ni kauli ambayo ilitamka kocha wa Twaha Kiduku Power Ilanda. Lakini amesema kwa kumtaja Mwakinyo kuwa ni bora baada ya kupigwa na Kiduku ni kama anataka kutengeneza njia ya kucheza pambano na bondia huyo. Na mnukuu Power Ilanda, kocha wa Twaha Kiduku, jinsi ambavyo anasema anataka tu kuwa kwenye midomo ya shabiki wa watu wa ngumi. Kusema Mwakinyo ndio bondia bora kwenye pambano la Kiduku ni kutengeneza tu sintofahamu kwa mashabiki, ingawa binafsi namuona Kiduku ni bora zaidi. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Power Ilanda, master kocha wa Twaha Kiduku. E bana, hivi ni maneno ya mkosaji ama kweli bwana Hassan Mwakinyo ni bora kuliko Twaha Kiduku? Hem, dondosha comment yako hapa afu tujue mambo yanakaa vipi. Mimi naitwa Kimsports, subscribe, comment, like na kushare.